Na ndio maana leo tuko kwa Yesu. Tunapokwambia Yesu anaweza, anaweza kweli. Ametutoa mbali, ametuleta hapa tulipo. Ukiangalia tulikuwa hatuvai suti, angalia siku hizi navaa suti.
Tulikuwa na majinzi tena yale, unatembea kama umejaza mawe yani. Hapo ndo kijana anasema, kijana wa leo, kijana wa leo, kijana wa jana. We mwangushie hela tu hapa ili aokote, ataanza hivi. Sasa unaruka nini? Si uiname. Mavazi, kulikuwa na mavazi fulani yanaitwa ngazi tatu. Kwa mama, si mnayakumbukaga? Yanaitwaje? Ready made. Linachomoka, linakuja hapo, linachomoka. Na siku hizi hawavai sasa wamama, tunavaa wanaume. Unavaa suruali inaishi hapa. Hapa juu unapandisha inavaa mabukuta. Huku juu mabokisa. Yaani ukiinama hivi umebaki bode huku juu. Ukiinama hivi nakwambia libukuta linaonekana, libokisa linaonekana. Unamuonyesha nani hilo anayetaka kuona ni mke wako peke yako. Hello.
Yaani imekuwa changamoto, imekuwa shida. Yaani siku hizi watu wanasema,
Anajua sasa hivi tumeondokana kule analog tuko kwenye digitali. Nani kakwambia digitali? Huo ni uongo tu. Ni ujinga. Hello. Wale wamama wa zamani wanaweza kusema kweli. Nguo ya ndani mpaka uje uione. Umefanya kazi. Lakini siku hizi hata kama ni dada yako umeshajua na pinki na nyekundu si na nini na umeshazijua.
Yaani nakwambia kwanza akivua
Anayanika hapa. Sasa hayo unayemwanikia nani? Kwa nini usimwanikie mume wako ndo ayaone? Yaani mazuri kama akiwa dukani gulioni. Sasa unayaweka umeshayavaa na kwamba ukiangalia mengine yameshachanika pale.